Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi siku ya leo Ijumaa aliishutumu Russia kwa kukiuka kanuni za kimsingi za ulinzi wa watoto katika hali za vita kwa kuwapa watoto wa Ukraine pasi za kusafiria za Kirusi na kuwaweka kwa ajili ya kuwasili. Katika hali za vita huwezi kuamua ikiwa watoto wana familia au ulezi. Kwa hivyo hadi hilo lifafanuliwe, huwezi kuwapa utaifa mwingine au kuwasiliwa na familia nyingine. Alisema Filippo Grandi, kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhudumia wakimbizi. Hili ni jambo ambalo linafanyika nchini Russia na halipaswi kutokea. Kutokana na upatikanaji mdogo wa taarifa nchini Russia, Grandi alisema hangeweza kutoa takwimu kwa sababu ilikuwa vigumu kubainisha vipengele madhubuti ili kubainisha idadi ya watoto ambao wamepewa pasi za kusafiria au kuwekwa kwa ajili ya kuwasiliwa. Tunatafuta taarifa zaidi. Ijapokuwa ufikiaji wa taarifa hizo umekuwa ni mgumu sana, mara kwa mara na sio bila vikwazo. Tunatafuta taarifa zaidi wakati wote. Ijapokuwa ufikiaji wa taarifa hizo umekuwa mgumu sana, aliongeza Filippo Grandi. Hapo awali Russia ilitupilia mbali madai kwamba watoto wa Ukraine wametekwa nyara. Tunakataa kabisa madai yasiyo na msingi kwamba mamlaka ya Russia inateka nyara watoto. Mwanadiplomasia wa Russia katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy alisema mwaka jana, huku vyombo vya habari vya serikali ya Russia TASS vikiripoti.